Happy new month. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuona mwezi huu wa nne, na mwezi huu wa nne ni mwezi ambao Mungu anaenda kuachilia divine favor, anaenda kuachilia kibali kwenye maisha yako, sawa sawa na kitabu kile cha Esta sura ya 2 na ule mstari wa 15b, anasema naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Ninakuombea kwenye mwezi wa nne, Mungu aachilie kibali juu ya maisha yako. Mungu akupe kibali machoni pa kila atakayekuona, akupe kibali kazini kwako, akupe kibali kwenye biashara, akupe kibali kwenye ofisi yako, akupe kibali kwenye familia na machoni pa kila atakayekuona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwezi huu wa nne Mungu atakupa kupendelewa, kwa sababu kibali kinakupa kupendelewa, lakini pia kibali kinakupa kusikilizwa, lakini pia kibali kinakupa kuaminika, na kibali kinakufungulia milango ambayo kwa jinsi ya kibinadamu isingekufungukia. Na mimi nataka niombe maombi haya kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana. Asante kwa nafasi ambayo umempa na kibali cha kuona mwezi huu wa nne. Nami ninamwombea e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mpe kibali kama cha Esta, mpe kibali machoni pa kila atakayemuona katika jina la Yesu. Ile kazi aliyotafuta kwa muda mrefu mwezi huu wa nne akaipate. Ile tenda aliyotafuta kwa muda mrefu mwezi huu wa nne, e Bwana, kibali unachompa acha kimsaidie kumfungulia huo mlango na kumpa hiyo tenda katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu mwezi huu wa nne utampa kufanikiwa, utampa afya njema na utampa kustawi, na zaidi e Bwana unampa kuonekana na unampa kusikilizwa na unampa kupendelewa, naye ataona kibali na atapata kibali machoni pa kila atakayemuona katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka hizi za mwezi wa nne, na huu mwezi wa nne ukawe ni mwezi ambao Mungu anaachilia divine favor, divine protection na divine provision in Jesus mighty name. Usipite bila kusema amen, lakini pia share na mtagi na jirani yako, muungamanishe na maombi haya ya mwezi wa nne. Amen.